Ndugu zangu, wazazi wanakaa wakifanya uchunguzi wa kabila la mtu ambaye amekwenda kuposa kwao, ima kutaka kuoa binti yao. Wanafanya uchunguzi wa kabila lake, ni kabila gani, kabila gani. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tabaraka wa taala asema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enye watu, hakika sisi tumekuumbeni min zakarin wa untha, kutokana na Adamu na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakujalieni kuwa mataifa na makabila mbalimbali. Lengo lake ni nini? Allah tabaraka wa taala anasema litaarafu, ili muweze kujuana na si muweze kubaguana au muweze kunyimana katika kutengeneza undugu katika maisha ya ndoa. Hakuna mtu anaweza kuwa mbora kwa mwingine kwa kabila yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na thamani kwa mwingine kwa kabila lake, wala hakuna anayeweza kuwa na thamani kwa mwingine kwa ukoo wake. Allah tabaraka wa taala anasema inna akramakum inda Allah atqakum, atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Haijalishi ametoka wapi, haijalishi hali yake, haijalishi kabila yake, lakini maadamu anaishi katika kumcha Allah tabaraka wa taala, basi huyu ndiyo mbora kuliko yoyote yule, bila kujalisha kabila lake wala rangi yake wala chochote kile awanacho katika maisha yake. Kwa hivyo ikitokea mtu amekwenda kuposa mahala na wazazi wakaacha kumwozesha binti yao kwa kijana huyo aliyekwenda kuposa, eti kwa sababu tu ya kabila lake, wazazi hawa wajiandae kwenda kusimama katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala, na watatoa maelezo kunako jambo hili, kukatisha ibada ya ndoa kwa sababu ya ukabila.